Jana tulisema kwamba leo tutafanya mwendelezo wa mada yetu kuhusiana na mizimu. Taarifa nilionayo, kuna watu washaenda kutusemea kwa mizimu yao, kuna watu wanawachamba huko hatari. Sasa ndo watufanye nini? Sisi hatuna ugomvi nao. Sisi tunachojaribu kukieleza, muda na mazingira yanabadilika. Kwa mfano, leo nitazungumzia mizimu na majina yenu. Andika hiyo mada, mizimu na majina yenu. Kwa nini? Moja katika vitu ambavyo hutumia mizimu kukwamisha watu, hutumia majina. Na jina lako, kadiri unavyoweza kulificha jina, basi lifiche, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho mtu akitaka kukufanyia ubaya, jambo la kwanza kabla yote atataka kujua jina lako. Ndio maana Nabii Adam alayhi salatu wassalam, pawa aliyoipata mpaka akaweza kuwaongoza viumbe wote ni kwa kujua majina tu. Zoezi la kwanza Allah kumuonyesha kwamba wewe Adam ni mkubwa na unastahili kuheshimiwa ni baada ya Adam kujua majina. Kuna vikao uchawini huwa vinakaliwa. Vikao vile kuna watu wanapewa tenda, nenda kantafutie jina la, si anaitwa Swaleh Khalifa Makarama, wanasema hivyo hivyo, kantafutie jina la Swaleh Khalifa Makarama. Utashangaa sasa, mbona jina limetajwa likatafutwe jina gani tena? Ukisikia mchawi anamwambia mtu niletee jina la ABALQAASIM, niletee jina la Sheikh Nasor, niletee jina la Sheikh Ibrahim, utashangaa sasa jina la Sheikh Ibrahim vipi wakati ndio hilo ulilolitaja? Hana maana hiyo. Tafsiri yake ni kwamba jina wewe umelisikia limetajwa, ila hilo jina kwenye utaratibu wao wa kazi halionekani. Kwa hiyo linatakiwa lifichuliwe, likae wazi ili waweze kulishughulikia. Sasa hapa majina yenu mengi yako wazi. Unaitwa nani? Mimi hapa naweza kukutajia jina langu mpaka ya mababu zangu, mabibi zangu, na usiweze kufanya chochote. Ukiliweka tu chini ile jina, wewe mwenyewe unakiona cha chako. Umeweka jina langu pale, unamwona mwamba akashika upanga hivi anakuonyesha wewe niguse, na wewe unaandika jina langu. Hiyo inawezekana. Kwa moja katika kazi tunakwenda kuifanya siku ya dua ni kuficha majina yetu. Sema inshallah. Hiyo 10,000 yako hiyo tutakufanyia dua maalum, tunaficha jina lako dhidi ya wachawi, wanga na hiyo mizimu ambayo tayari ilishakabidhiwa majina yetu. Kama hatujayatoa hayo majina wakati bado wako nayo, maana yake unaweza kufanya dua wewe alafu bado matatizo yakaendelea, kwa sababu jina lako tayari liko kwenye mizimu. Kwa hiyo tunachokifanya, kwanza tutaondosha majina yetu, alafu pili tutayaficha wasiweze kuyaona tena. Majina wanayachukuaje? Jina lako linachukuliwa kule mizimuni. Kwa nini hawa wameitwa mizimu? Mizimu tulieleza jana, wamegawanyika sehemu kama tatu au nne. Kuna mizimu ya kijini, kuna mizimu ya kibinadamu, kuna mizimu aina ya wanyama, na kuna mizimu yani ni aina ya sehemu ambayo watu wanaitumia ndio inaitwa mzimuni. Unapoota ndoto ukamwota babu yako amekuja kukupa taarifa ya kitu fulani, haina maana kwamba huyo babu yako marehemu ndo ametoka kweli kaburini amekuja kukwambia, isipokuwa mizimu ina tabia ya kutafuta sehemu ya kujifichia. Wanaangalia katika hii familia nani alikuwa anatumika sana, nani anaogopeka sana, nani msemaji wao, nani ndio kiongozi wao fulani. Kwa ile mizimu inatengeneza ile picha, ili ukiletewa picha hiyo wewe huwezi kukataa kwa ule ujumbe utakaopewa. Sasa jina lako linachukuliwa, linaandikwa kwenye karatasi nyeupe. Angalau anachokifanya, likishaandikwa kwenye karatasi nyeupe, inachukuliwa zafarani, lingine itaandikwa kwa zafarani. Wakishamaliza hapo, Wanachukua chungu, kile chungu wanaiweka lile jina uliloandika kwa karatasi yako nyeupe, wanaweka ile karatasi ndani ya chungu. Sasa wanaangalia, tunataka tumfanyeje huyu? Huyu kwa sababu anajifanya mjanja, yuko mjini, hataki kutuangalia sisi, mtieni nuksi. Kinachofanyika sasa, zinaenda kuchukuliwa haja kubwa za ndege karibu 7, akiwepo kunguru, anachukuliwa bundi, anachukuliwa tetere, ndege kama 7. Zile haja zao zinachanganywa. Zikishachanganywa inachukuliwa na haja ya binadamu, anaenda kwenye choo anachukua, alafu wanaweka juu ya lile jina lako, kisha kuna maneno anatamka, anasema kama hizi haja zilizokuwa watu hawana haja nazo, mtu akiziona anapita pembeni, zikimgusa anaona kinyaa, akitizama anaona kinyaa, basi na huyu kwenye shughuli zake akutane na hayo hayo mpaka pale atakapotutambua tena sisi. Ni dalili. Ukiona siku umekaa amekuja bundi kwenye nyumba yenu au kaja bundi mtaani. Kuna watu wengi wakiona bundi kaja kwenye nyumba wanajua uchuro sijui anakufa nani sijui. Watu wengi wanajua hivyo, si ndio hivyo? Nyumba ngapi umeshuhudia kakaa bundi na akufa mtu? Bundi anakuja kwa sababu yule bundi ana hisia kali. Ukiona mtaani ametua bundi kwenye nyumba, tafsiri yake ni hii kwamba katika mtaa huo, aidha kwenye hiyo nyumba aliyotua bundi au eneo hilo mtaani, kuna mtu amefanyiwa hiyo siri. Uchawi unaofanywa na mizimu wa majina unaitwa sihirul asma, uchawi wa majina. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu jina lake limechukuliwa, haja yake huyu bundi imetumika. Sasa alipokuwa kwa mesensa kapata hisia kwamba kwenye nyumba fulani kuna kitu changu kimetumika. Kwa hiyo anakuja kama kukupa signal tu, bana, hapa jiandae, unakutana na nuksi zisizokuwa za kawaida. Kwa hiyo ukimwona bundi kwenye nyumba, tafsiri yake aidha ndani ya nyumba yako ambapo bundi ametua au hapo mtaani kuna mtu amefanyiwa huo uchawi. Sinaeleweka hapo? Uchawi huu hufanywa na wachawi wa kawaida, hufanywa na mizimu. Mizimu wanafanya wanapotaka kumkomoa mtu, kwamba tushamwandika jina lake liko hapa. Kwa huyu atakachofanya, kila atakapokwenda, jina lake, kazi yake, nguvu zake ziko huku. Ukianza kuota, kwa mfano wewe umesafiri, labda wewe ni mtu wa Tabora, umesafiri umeenda Dar es Salaam, lakini kule Dar es Salaam ukawa unaota sana ndoto za Tabora nyumbani, kwa sababu kawaida ndoto ulipokuwepo ndoto zinatakiwa ziwe maeneo hayo hayo. Kanuni za ndoto, ukiwa uko Marekani wote ndoto mazingira ya Kimarekani. Ukiwa uko Dar es Salaam ndoto zako ziwe katika mazingira ya Dar es Salaam. Ikitokea ndoto umeota nyumbani iwe mara moja moja sana, yani labda inahusu kupewa tu ujumbe fulani, lakini kila ukilala wewe ndoto zako tu Tabora, Tabora, tafsiri yake ni kwamba umeshafanyiwa issue na jina lako linatamkwa katika vikao vya kichawi. Kwa ukitaka kujua kama jina lako lipo limeandikwa na mizimu au alipo, dalili ya kwanza kuota ndoto uko eneo la kwenu aliyakuwa hauko eneo hilo. Dalili ya pili kuota ndoto za nyoka. Wangapi wamewahi kuota nyoka? Kumbe nyinyi wote basi majina yenu yashaandikwa huko. Kwa kila siku anataja fulani bin fulani, ndio maana utoboi. Mtu yeyote aliyewahi kuota nyoka, iwe mara moja iwe mara mbili, lazima atakuwa na ishara zifuatazo. Ishara ya kwanza, mtu huyo hana jambo lolote atakalolifanya likaenda. Ndivyo sivyo? Ya pili, unakuwa na wasiwasi mwingi. Wewe mtu muda wote unakuwa na wasiwasi sana. Nyoka ni nani? Nyoka ndiyo kiumbe wa kwanza aliyetumika kumtoa baba yetu Adam peponi. Ndio wanachuoni wakasema ukiota nyoka, moja katika dalili yako kwamba umefanyia uchawi huo, lakini ya pili, kama ndugu yangu upo kwenye ndoa na unaota nyoka, nakupa kuanzia sasa tunaongea, nakupa miezi yako miwili mitatu mbele, hiyo ndoa inakushinda. Kama upo kwenye kazi, hautodumu kwenye hiyo kazi. Kama unafanya biashara, biashara yako haitofanya jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa signal kwamba mimi nimekuja kukuondoa kwenye mipango. Nani aleta signal hiyo? Ni mizimu ndio imetuma. Kwa mizimu inapokufanyia jambo, wanakuletea ishara Kwamba bana, wewe kesi zenu ni kesi za kimizimu. Sasa ukikutana na waganga wasiojielewa ndio wanakwambia wewe nenda mzimuni, nenda kafanye matambiko. Unarudi sasa kile kituo cha kwenda kufanya matambiko, unajiunganisha na wao kwamba jamani, nimekuja kwenye system yenu, sasa kila kitu kiko kwenye utawala wenu, mimi nakwenda. Ukishajiunganisha na wao, ndo matatizo hayatopungua tena kwenye maisha yako. Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya mtu mmoja mkubwa, tunafanya kazi TRA nyumbani. Yule anafanya kazi za ndani. Yule bwana TRA kafanya naye kazi, mwisho serikali ikaja kumpa yule bwana akapata scholarship, kaenda zake nje. Akamwambia mfanyakazi wake, hivi ninavyokwenda nyumbani, ninavyokwenda Marekani kufanya kazi, nikishaweka mipango yangu sawa na familia, nitakuchukua na wewe uje. Ukishakuja niweze kutengenezea mazingira usome, ukishasoma nikutafutie kazi. Sitaki kuishi kama mfanyakazi wangu, nataka niishi nawe kama mwanangu kwa namna mazuri unanifanyia. Yule bwana akasafiri yeye na familia yake, mfanyakazi akarudi nyumbani kwanza, anasubiri mipango kule ikae sawa. Aliporudi nyumbani, yule binti muda ukafika, yule bwana akapiga simu, sasa natuma pesa utengeneze passport. Ikatengenezwa passport. Sasa natuma pesa utengeneze visa. Ikatengenezwa visa. Sasa natuma pesa ya ticket. Binti kashatumiwa ticket, wiki ijayo safari. Zimebaki kama siku 5 6 asafiri. Sijui anaingia zake chooni, anakoga tu katika shughuli zake za kawaida. Yule binti akapata maradhi ya kuparalyze akiwa chooni. Kadondoka ghafla, ameparalyze. Wakahangaika ndugu na jamaa, wakamtibia tibia mpaka ile tiketi ikafa na ile visa ikafa. Maana hapo zitafute tena upya. Zilipokufa zile, binti akapona na anyuka anafanya shughuli zake. Umepona? Yani nimepona. Tunatengeneza nyingine. Ikatengenezwa visa nyingine, ikakatwa tiketi. Siku 5 kabla ya safari, binti anadondoka tena, ana paralyze kwa mara ya pili. Visa ilipokufa, tiketi ilipokufa, binti akapona. Ikabidi wakasema hapana, hii sio hali ya kawaida, tumtafute mchawi nani? Kuna shida gani? Ndipo mmoja katika wazee wa pale akasema, mkataba wetu, angalia mikataba ilikuwa ya kipumbavu wanaokiana na mizimu. Mkataba wetu kwenye familia yetu haruhusiwi mtu yoyote kusafiri kwenda nchi za nje. Kuna mikataba ya kijinga huko. Na ama wazazi hapa mpo. Kuna mzazi mwingine anasema, mimi kwenye familia yangu mwanangu wao watu wote, lakini usioe Mchaga. Unajua unapomwambia mtoto wako namna hiyo, siku akaja akateleza akaoa Mchaga, kitakachotokea atajuta. Au fanyeni kazi zote, lakini kazi ya upolisi msifanye. Mwisho mtoto wako mmoja yule anaangukia kwenye upolisi, ndo anapata misukosuko kwa kauli yako. Kwa hiyo alisema watoto wetu sisi hakuna mtu kusafiri nje ya nchi, yaani waishie humu humu Tanzania, kwa sababu enzi ya ukoloni wanajua kwamba labda Ulaya kuna mambo mabaya, watoto watabadilika, wakienda Ulaya watakuwa si mashoga, wakija watakuwa si nani. Kwa wale wazee wakajifungia, wakaambia mizimu, hakikisheni hawa watoto wetu hawa hata mmoja asafiri kwenda nje. Sasa huyu mtoto alikuwa hajui, kafanya kazi za ndani, kwa muda umefika anakwenda nje, mizimu ikafanya kazi yao. Kwa hiyo mzee mmoja akatoka akasema, jamani, sisi tuna mkataba na mizimu, haruhusiwi kusafiri huyu, kwa hiyo turudini tukamkabidhishe kwa mizimu. Wakaenda, bado naumwa, wakaongea nao mizimu, walichoongea nao, taarifa ikaja kwamba sasa tunasubiri. Maanake wakishaenda kuongea pale, jamani, tumekuja, huyu mtoto kapata safari, tuweka mkataba hapa, basi msameheni hapate kwenda. Wakaongea kumaliza, wanasubiri majibu. Majibu yanatoka kwa nani? Majibu kuna shangazi yao mmoja, ndio ile mizimu itapitisha kule taarifa, alafu huyo ndo atakuja kutoa majibu. Baada ya muda, yule shangazi akapokea ujumbe. Tunavyoambia mambo ya mazimu, jamani, mizimu ipo na inafanya kazi, na sikwambii mtu hivyo ni vitu vya kuzungumzika, ipo na inafanya kazi. Shangazi akapokea taarifa, akaambiwa tumemruhusu aende, lakini akienda huko akifanikiwa, akifanya kazi kama alivyoahidiwa, mshahara wake wa kwanza wote lazima ulete kwa mizimu. Maana bado inatakiwa connection iendelee.
Wakasema wazee basi sawa, akamtambikia akaenda yule binti. Alipokwenda kule akafanya kazi, sasa akapata mshahara na yeye ana mambo yake. Binti akasema ngoja kwanza nijenge nyumba nyumbani. Katuma pesa hizo, nijengeni nyumba, alafu mshahara wangu wa pili ndio nitakupeni mfanye hizo kazi zenu. Mshahara wa kwanza ukamsaidia kununua kiwanja na kutengeneza nini wanaita foundation. Mshahara wa pili akasema sasa huu mshahara wa pili huu nitainua nyumba, mshahara wa tatu ndo nitakupeni huko. Shangazi yake anamwambia bwana, tusionane wabaya, ahadi mizimu ya kwetu mikali, shauri yako. Yule binti akawa amedharau. Siku hiyo mishahara mitatu kapitisha. Siku hiyo kaenda kazini, yuko Marekani. Kwenda kazini akapandisha mashetani. Hasa akapandisha mashetani mbele ya wazungu. Mashetani juu. Nirudisheni nyumbani. Yaani turudisheni nyumbani, nataka kwenda nyumbani. Wazungu wanajua ukichaa tu lazima wakamtoka mpeleka mental. Mental akapigwa masindano yale ya kulazwa. Yule mtoto sasa sindano zikiisha majini yanapanda. Unajua ni chizi wanapiga masindano. Mwisho akamfanya kuwa chizi kweli, akawa mwenda wazimu. Akachukuliwa akarudishwa akiwa mwenda wazimu. Mizimu hiyo. Hata za bahati mbaya sisi tunakutana nayo haya mambo alafu hatujui mengi amefanya. Mimi siku moja, mimi binafsi nilikuwa story yangu. Siku moja nilikuwa tuko Zanzibar, kuna kijiji kinaitwa Uzi Ng'ambwa. Nasoro Sheikh Khalifa wanajua chafu kisha nyumbani. Kulikuwa kuna huo mzimu. Mzimu huo siku anafanya zinachukuliwa sinia kubwa inawekwa kama mchele, si maharage, si na pesa kidogo, senti, inawekwa na soda. Tena unaenda katika jua kali afu unawekewa soda, unaona itamani. Wanapelekewa na mizimu. Sio baba mimi akaniambia bwana, twende tukatembee nyumbani. Kwenda kule wakaja wazee, babangu yeye alikuwa mwanajeshi kwa alihamishiwa Dar es Salaam. Kwa na mambo ya kizunguzungu ya mambo hayo hayataki. Lakini sababu akamlazimisha ndugu zake, alafu mimi ndio shehe, nimetoka Lamu kusoma ndo niko pale niko wa moto. Wakaniambia, baba ananiambia twende nyumbani kidogo na mama. Kufika akawaambia ndugu zake, sasa haya mambo zungumzeni na huyu. Huyu akikubali familia yangu yote nitachukua twende kwenye mizimu. Wakati huo kuna mambo kidogo, mzee alikuwa anatakiwa kuongezwa cheo kutoka kwenye uluteni kuja kwenye ukepteni. Barua imetoka kwa mkuu wa majeshi imewateua watu watano wanatakiwa waongezwe vyeo, wakasome kwanza Arusha kama miezi 6 7, alafu watoke waende China, wakisharudi China ndio waongezwe vyeo. Wale wenzake wote wanne wamekubaliwa. Yeye barua ilipofika kwa mkubwa wake wa kazi, mkubwa wa kazi akaanza kuiletea zengwe, huyu bwana bado hapana na kazi naye, akamfuta jina lake. Wenzake wakaenda wakarudi na vyeo, ikabaki pale. Ikatoka ishu, wanajeshi kama kadhaa wanatakiwa wakafanye kazi Ikulu. Kipindi cha rais alikuwa Mwinyi kama hivi, wakafanye kazi Ikulu na majina yake mzee lilienda, wenzake wote walipendekezwa wamekwenda, yeye kafanywa zengwe hata julikani hakwenda. Na kazi zikaanza kuomba chuki, zikaanza zimeingia kazini, mambo mengi kabisa, warudi nyumbani. Tukaenda kwa kurudi nyumbani, wakamwambia bana, tuna kawaida kurudisha mpira kwa kipa, madamu usharudi sasa twende kwenye mizimu tukakukabidhishe kazi zako hizo zitanyanyuka. Mzee ndo akasema sasa ongeeni na huyu, akikubali mimi nitakwenda kwenye mizimu. Wale wazee wangu wakasema kwanza na huyu mwenyewe tunamhitaji kwenye mizimu vile vile, na yeye huyu hatujamkabidhi, yani mimi sasa shehe mzima wakanikabidhishe kwenye mizimu. Nikamwambia ndo ninakupataka huko, twendeni. Mimi naenda nimenuia shari kichwani mwangu, sema leo kwenye mizimu tutajuana vizuri, ile usinigeze mimi, maana nilichokifanya mimi wewe ukijui. Tukaenda mimi na mzee na ndugu zangu wengine na wale wazee. Wazee wamevaa kaniki, wamevaa zile nguo zao zile kaniki. Mimi nilazimishwa kuvaa kaniki, nikasema nenda na t-shirt na jinsi, nikapiga t-shirt na huku watu waje hivyo, wacheni bana, vijana watakutana nao kwa kutolea. Tulipofika pale wakaongea maneno yao, wakasema, mzee mmoja akaenda pale mbele akasema wale wajukuu pamoja na familia nyingine ambao waliasi muda mrefu wamekutana nayo, waliokutana nayo sasa washatubu, na tumeenda kutubu kwenye mizimu.
Washatubu, kwa hiyo tumewaleta hapa mkawafungulie mambo yao. Haya, mmoja mmoja apite. Nikamwambia naomba nianze mimi. Nikasogea pale mbele. Mimi nikaongea kwa sauti, wazee wakasikia. Nikamwambia nyinyi mizimu, kabla ya kunifungulia mimi mambo yangu, nyinyi anakufungulia ni nani? Nikamwambia niache. Mtoe, wananivuta. Mtoe. Nikamwambia hapana, hii sio sawa. Hii nilifanya mpaka baba yangu mwenyewe alitetemeka, akaona sasa huyu anaweza kupata balaa, kwa sababu washapata story kwamba mizimu kiendea kinyume, washapata story. Tumemaliza pale. Yaani hatukumaliza vizuri, wakatufukuza mpaka tukaondoka. Sasa wakasirika sana. Sema haya, tumefanya sawa, tumwache tumuone. Kumbe nilikuwa nishapiga kusema vyangu ndio nikafanya mambo. Sasa tumerudi nyumbani usiku wa saa 7 tumelala. Mmoja katika wazee wetu maarufu alishakufa akaanza kuwatokea wanafamilia usiku sasa. Yaani anakuja tu anakuangalia na wanamuona. Sasa huyo akikutokea, wanasema akitokea usiku saa 6, asubuhi lazima afe mtu. Yaani akija usiku wa mzee na ujumbe huo, basi jua amekasirika, lazima asubuhi afe mtu. Sasa kaanza kumtokea baba yangu mkubwa. Kamtokea hivi, kaondoka. Baba mkubwa akaja kunigongea. Wewe she, fungua mlango. Si. Unaona sasa nitakutua. Mimi kesho nakufa sasa. Kwa wakati huo ule mzimu watokea watu karibu watano kwenye familia, wote wamemuona. Sasa kama mtu anajiza anakufa nani, ndio tunakufa wote. Sasa na mimi kumbe nimetokewa. Mimi mwenyewe nimelala, kaja kwenye kitanda, kaana kutizama, anasikitika, akaondoka. Sasa ikabidi tukae kikao usiku usiku. Bwana wewe hapa zuia watu wasife. Sasa mimi kama na kibarua cha kuzuia watu wasife. Nikamwambia anayezuia watu wasife ni Allah peke yake. Uwezo huo mimi sina. Kwa kama mnapokutika nikawaambia sasa tunaingia mkataba. Kama tutaamka salama hatakufa mtu asubuhi, maana yake hao mizimu ni uongo. Ikitokezea mtu kafa, tuendelee kuabudu hiyo mizimu. Mnasemaje? Wakasema sawa. Nikamwambia tukae chini. Hili ndio nilikuwa nalitaka, kwa sababu mzee nilikuwa nikimwambia tufanye dua, tufanye nini, mzee unajua nimeambiwa bwana mambo kule yakinibana nini. Tukakaa usiku wa manane tunapiga dua. Tukafanya dua mpaka kufika saa 10 adhana ya alfajiri. Kila mtu anaogopa kwenda kulala. Kama tushamaliza tukaswali tukala, kila mtu nani alale. Sababu ukilala unaondoka. Tumefika asubuhi, simu zinatembea. Mzee Juma umeamka eh? Mimi nimeamka. Bi Fatima vipi huko? Nimeamka. Watu wote wako sawa. Nikamwambia sikilizeni. Hapa mlikuwa mnadanganywa, mnapigwa. Wallahi tukio limetokea usiku wetu. Juzi nimeenda na kina malaika wameambiwa hili tukio. Hapa mlikuwa mnapigwa, sio sawa mlichokuwa mnakifanya. Hakuna mzimu, hakuna nani. Siku ya pili tumelala, mmoja katika wazazi wangu, baba zangu wakubwa, akamuota yule mzee amekuja amefungwa fungwa kamba, mwili mzima akaviringishwa, anapigwa mikwaju, yani kuna mtu anampiga anamuona kabisa anamchapa, alafu anamwambia kuanzia leo acha huo ujinga, alafu anapigwa mikwaju, alafu yule mzee anamwambia huyu anayeota, anamwambia acheni ya mambo, maana mimi ninavyoteswa sio mazuri. Alipoamka asubuhi akasema kweli jamani, nimeota ndoto kadha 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 kadha, haya mambo sio sawa, tuacheni. Wakaacha, kikatolewa tena ule mti ukakatwa, mpaka hapo kwamba umekatwa na hakuna tena mzimu, hakuna lolote. Hilo limefanikisha mimi na wewe nakuruhusu kafanye kwenu shauri yako. Ila ukishaingia kwenye dua ukifanikiwa, tumekuruhusu kila njia utakaoona unaweza kuzuia haya mambo yasiendelee, zuia. Tuliporudi nyumbani baada ya miezi mitatu, mzee anapokea barua, anatakiwa kwenda China. Kaenda China, kakaa tena miezi mitatu, karudi, kapigwa na cheo, amekuwa ni captain wa jeshi, cheo kimepanda na akakabidhiwa na kambi kule Zanzibar, akawa mkuu wa kambi na mambo yote yakaweza kuendelea. Kwa hiyo kama kuna mambo yanakwama, kuna mambo huyaelewi, kuna mambo unahisi kabisa hapa kuna vitu vinahusika nyuma ya pazia, pengine mambo ya mila, pengine mambo ya jadi, pengine mambo hayo ya mizimu, pengine kuna mashetani ya ukoo. Kuna hata hapo mlipozaliwa mmekabidhiwa kwa mashetani. Mama yako, dada yako ana shetani, anaambiwa pandisha, anaikiwa udi na ubana, anapandisha, anabeba si mtoto wetu mpya huyu, Ndo amekuja, mumwangalie, mumlinde. Inawezekana umeshafanywa namna hiyo, na ukishakabidhiwa hivyo, upo kwenye cheni yao, huna ujanja wa kulikimbia jambo hilo. Kwa uwezo wake Allah, siku itakapofika ya dua, tutahakikisha kila mtu mwenye tatizo hilo, kama jina lako limeandikwa kule, hatua ya kwanza ni sisi kulitoa jina lako kule, hatua ya pili kulificha jina lako, hatua ya tatu kuifanya mizimu isiwe na nafasi tena kwenye maisha yako, ili yale waliyoyaweka, na kuna mambo yaendi kwa sababu yao tu. Kwa hiyo akiondoka yale mambo yako yanafunguka na unarudi katika nafasi yako. Tuseme inshallah. Sasa Sheikh Makarama, nikuombe jambo moja, nataka kufanya tukio la tofauti kidogo. Kila atakayeandika jina mapema, nitaomba ile jina lake lipewe. Tunatafuta zile namba zao za kiroho ili tuweze kucheza na hili jambo. Unajua kila mtu kwenye ulimwengu anaendeshwa na namba. Na hichi ninachokupenda, ukiandika jina tu faida yako sasa mpaka kiama utalikumbuka. Tukikupa namba yako ya kiroho, ulimwengu wote unaenda kwa namba. Leo wewe ili tukujue, ukitoa namba yako ya simu sisi tunakujua jina lako ni nani, unaishi wapi, unakaa wapi. Dunia Mungu alivyoiweka inaendeshwa kwa namba. Sasa kuna namba hizo unaziona za kitambulisho, si NIDA, si pasipoti, si leseni, alafu kuna namba za kiroho. Kila mtu hapa ana namba yake. Nikiuliza hapa wangapi wanajua namba zao za kiroho? Wapo wanaojua? Sasa hizo namba za kiroho faida yake ni nini? Faida yake ukitaka, kwa mfano, ndoa yako inayumba, unataka ujifanyie dua wewe mwenyewe nyumbani ya kutengeneza ndoa yako, kuna pini zako kwamba mimi dua ya mapenzi naifanya kwenye namba hizi, dua ya kibiashara naifanya kwenye namba hizi. Sasa sisi tunafanya dua hatupiti kwenye namba zetu, ndio maana tunakuwa tume wrong number, tumepiga namba sio. Ndio unataka mtu akutumie hela afu umekosea namba. Kuna maki wewe si Mwajuma, sio mimi nimekosea. Ah, tumie hela sijakosea. Umekosea kwa sababu unapiga kwenye wrong number. Sasa nataka tukupe namba yako sahihi. Namba yako sahihi inakusaidia nini? Kama vile unavyoona leo umeenda hospitali ukatoa namba, kesho kaambia rudi kesho na namba yako, hutotaja jina lako. Ukifika pale namba yangu fulani, wewe una tatizo moja mbili tatu nne jana ripoti hivyo, unasaidiwa hivyo. Kwa kila mtu tutampa namba yake ya kiroho, tuseme inshallah. Lakini watakaoandika tena, watakaoandika mapema ni siku mbili tu, leo na kesho. Watakaoandika kwamba kesho kutwa mnisamee, sina namba za kiroho hapa. Na sio uandike jina tu tena mzigo. Sasa Sheikh Ibrahim anakuja kuandika jina nipate namba yangu na hela. Ukipeleka hapa Sheikh Ibrahim analeta, tunakaa chini na Sheikh Khalifa hapa, tunamwangalia namba yake, ukija hapa tunakupa kisiri siri, wewe ndio fulani, namba yako ya kiroho. Ukizijua namba za kiroho utaenjoy. Ndio maana leo ukienda zako benki unataka kwenda kutoa hela, huwezi kwenda na leseni ya gari, utaenda na namba za benki. Ukienda zako airport utaambiwa tupe namba ya pasipoti yako. Kwa hiyo hizi namba ndio zinakufanya ujulikane na wewe watu wajue na kusaidiana. Kwa hiyo utazitumia namba za kiroho ili kuzuia majina yetu yasitumike vibaya nao wachawi, lakini pia kutengeneza nyota zetu ili mizimu ikaribia zile nyota inakuta nyota zetu zinawaka na hawezi kuzizima tena, ili turudi kwenye ufalme wao. Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo nimetoa au niongeze na siku ya tatu, Sheikh Khalifa, siku tatu ni leo, kesho na kesho kutwa. Majina yakiandikwa tutakuwa tunatoa namba za kiroho, na hizi namba ziko mwisho 9 tu, 9 tu mwisho, haziendelei. Kuna mwingine tutampaka na namba 10,000, tunatakiwa tucheze nazo mpaka tuzitafute namba zako 9. Tukizikosa namba zako kwa upande huu, tutakwambia tuongezee jina hili, tuongezee jina la babu yako, na mpaka tunakupata namba zako. Wengine namba zenu zimeshafichwa na wachawi, hazionekani kirahisi. Tutakupa namba yako ya kiroho, utaiandika sehemu ya namba, alafu kila tunapofanya dua anza kwanza kwa namba hiyo. Kwa mfano wewe mapenzi, na tutakwambia, na ukitaka tukupe darasa, sisi tutakupa namba, tutakukabidhi. Sasa ukitaka darasa maalum, namba hizi nazifanyia nini? Nitakuja kutoa darasa kwa ujumla. Watu wote wakishapata namba zao, mimi nitasimama hapa nitasema haya, kama kuna mtu ana namba moja, maana yake ni maana mtafanana namba. Maana yake kuna 1 2 3 4 5. Kuna mtu ana namba 9 2, maana yake ni kadha kadha kadha. Kuna mtu ana namba 4 5. Maana yake nitakwambia yale mambo, kwa wewe utaanza kuzitumia sasa namba zako, na ndio zitakazokuletea mafanikio kwenye maisha yako. Tumeelewana vizuri jamani?
Leo muda ulikuwa umetutupa sana, tulienda mahala kama alivyosema ndugu yangu Khalifa, tumechelewa kidogo, kwa tukasema yale mambo tutayazungumzia zaidi kesho. Leo tuguse tu kidogo, lakini nataka niwaambie siku ya dua mtashangaa watu mizimu ya kwao itapanda. Kuna siku kuna mtu atapanda mzimu, atapandisha kabisa mzimu wa kwao na atakuja kusema kwa nini nafanya hivi. Siku moja mimi baba yangu baada ya kuondoka kwenye mizimu, kuna shangazi yangu mmoja alikuwa na matatizo makubwa sana. Sasa akawa yeye bado anataka kung'ang'ania tu kule, akapata maradhi fulani, baba akaniambia msaidie. Sikio namfanyia dua akapandisha. Unapanda mzimu. Sasa mimi ni mzimu fulani. Kwa nini? Kwanza maajabu aliniambia hivi, wewe Ali Kasim wewe, tena akaniita Ali Kasim Chande. Na sauti alikuwa anatoa ni sauti ya marehemu babu kabisa, ni sauti yake kabisa. Anaitwa wewe Ali Kasim Chande, unafanya dua unamchoma babu yako. Ndio akashapandisha. Akasema unamchoma babu yako, una huruma wewe. Sauti ile nikamwambia mimi sijui cha babu, sijui cha nani, leo mimi nakula sahani moja na wewe. Mjukuu wangu, nionee huruma, ananichoma mimi. Nikamwambia uniambia unafanya nini hapa? Ndio akasema sisi ndio mizimu, tumefanya kadha, tumefanya kadha, tumefanya kadha, lakini sasa hivi tutafanya kadha. Akaweka ahadi. Shangazi yangu alikuwa na maradhi ya miguu, yani akinyanyuka hapa na pale hawezi kutembea tena. Sasa hivi yupo kama kijana, anakwenda na mambo yake yanaenda. Ni nini? Baada ya kugundua mizimu inavyotesa watu. Mwenzetu mmoja, mizimu kwenye huo udongo uliochukua sasa. Kuna sehemu watu walikuwa wamefanya matambiko yao ya mizimu, wakahama. Walipohama wakasahau kuondosha zile nguvu za mizimu. Sasa ikawa hiyo sehemu walivyohama wale, kuna mtu akanunua hilo eneo, ni sehemu ya kulima, watu wanakodishwa wanalima hapo. Sasa lile shamba ni heka nyingi sana, ikawa sasa kuanzia eka 10 hapa mpaka eka 30 pale, pakipandwa vitu hapa hapaoti. Kuanzia eka 31 kuelekea kule kwenye eka 100, kinachopandwa kinaota. Yaani ardhi ni moja, lakini hapa hapaoti, hapa panaota. Kumbe ile sehemu ambayo yote ndio sehemu ya mizimu. Sasa wenyewe wakajua kwamba hapa hapaoti. Mashamba na hilo linakodishwa shamba moja eka moja kwa 700,000 wanakodisha. Sasa kuna ndugu yangu mmoja akawa ameamua kuingia kwenye biashara ya kulima, akaenda kukodi mashamba manne. Alipofika akakuwa na mashamba hapa 700,000, sasa mbona ghali sana? Unaona ghali? Mmoja akamwambia kama unataka bei rahisi, umeona pale anaonyesha sasa upande huu. Pale kuna mzee mmoja ndo anamiliki pale, mwenyewe anakodisha bei, nenda kaona naye. Wenyewe wanajua wanamseti yani. Kwa sababu kila mgeni akija kukodi hapo atalima mwenyewe, atana mazao hakuna, anaondoka na yeye aishaenda. Na yule mzee anajua. Ila alikuwa hajui kama hapa alikuwa pana mizimu. Anajua tu sehemu hii akimei kitu. Yule ndugu yangu akaenda akakutana na mzee anakodisha pale, shilingi ngapi? Mzee akamwambia mimi nakodisha eka moja 200,000. Sasa kuna mbona unaokota dodo kwenye 40? Yaani pale 700,000. Ni hapo hapo uje pale 700,000 hapa 200,000. Ndugu yangu akasema 200,000 mzee, akadhani labda mzee kakosea. Akamwambia mzee nakodi eka 2. Akampa 200,000. Mzee akamwambia siongeze kalaki nikuongeze eka nyingine. Akaona huyu mbona rahisi hivi? Akamwongezea laki, akampa haya kilimo njema naye mzee anamtazama naye anajua kabisa huyu hana atakachokifanya. Msimu wa kulima umefika. Kalima kapanda. Baada ya kupanda wenzake wamevuna, yeye anafika eneo la shamba kama hapajapandwa kitu. Katumia gharama na watu wabaya wanamwangalia tu. Katumia gharama kila kitu. Basi akaja kwangu, vipi brother, nikula hasara mimi kadha kadha kadha. Nikamwambia kanichukulie mchanga ile eneo leta. Akaenda kuchukua mchanga eneo akaja nao. Nikamwambia maneno, wewe hapa kama kuna jambo lolote umefanyiwa na watu, kuna mizimu, kuna nini, kuanzia leo nataka aina ya mzimu wote unaishi hapo uondoke, uende kwa aliyokuweka, na huyu ndugu yangu nataka alime hapo afanikiwe. Nikamwambia kalime tena msimu mwingine. Sasa msimu umefika, wanaanza anatia watu, huyu akomi, anamshangaa huyu vipi? Akaingiza mzigo katika mashamba yaliyostawi, hakuna kama yale. Wale watu wakaanza kumfuata yule mzee, kamkodisha bei rahisi, akaona yeye ndo kalitupa shamba. Akamfuata kama nipe siri ya mafanikio, kama kuna nini? Akamwambia hapa bwana, hakuna anayepanda kikamea hapa katika mji huu. Baadaye ile mizimu ilitimuliwa pale ikarudi kwa waliowaweka. Kuna wazee wao ambao waliweka mizimu, ikarudi huko.
Iliporudi ikaenda kuanzia Kasheshe. Kwa bahati mbaya sana wale wazee, kwa sababu walikuwa wanakaidi wanataka kurudisha mizimu kama ilivyokuwa, na mizimu ishachezea kichapo kwa dua tulioifanya, wale wazee wakaanza kudondoka mmoja baada ya mwingine. Shida sasa ya hii dua, tutakapoiondosha mizimu kwenye maisha yako, kama kuna mzee bado yuko hai, aidha yuko hapa Tabora au labda kamia Kigoma au anaishi popote, lakini anajua mambo yote yanaendelea hapa, akitaka kulazimisha, mjiandae na mzee kumpoteza. Mko tayari kwa hilo? Sheikh Khalifa amenielewa? Mimi Kisukuma Kinyamwezi sijui, ningeongea hivi. Maana yake ni kwamba kama kuna mzee atasema hapana, mila zetu zinavunjwa, kwa nini wafanyie mizimu wetu? Sisi tunataka mizimu iendelee na kazi. Huyo mzee hakikisheni mnamzika, kwa sababu dua tunakwenda kuifanya na mizimu lazima itachukia, itarudisha nguvu kule. Kwa hiyo mzee akilazimisha, mizimu itabidi ipambane naye, kwa sababu haiwezi kukubali kuja huku kupambana wao, watapambana naye, na hapo ndio itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama hivyo ndivyo tumekubaliana, kuanzia sasa watu mwanze kuja kuandikisha. Sheikh Ibrahim atakayelipa kamili ndio tunampa namba zake za kiroho. Tunampaje? Zinamsaidia nini? Tukishakupa hizo namba ndio tutaanza kutabaha. Sheikh Khalifa ndio tukianza kutabaha, wewe mwenyewe utasikia raha ukishajua namba yako. Ni kama vile mtu ambaye una kitambulisho cha NIDA. Ulivyokuona ulikuwa unanyanyasika sana. Ukienda kusajili simu anakuambia namba ya NIDA. Una basi muombe mwenzako. Kwa unafanyanyasika kwa namba ya NIDA una, na ulivyoipata fursa nyingi unapata. Ukienda serikali ya mtaa cha kwanza namba ya NIDA. Kicha pili kitambulisho unacho. Kwa na hiyo ndio itakayokufanya hata dua zako, hata tiba zako ukifanyiwa kupita kwenye hizo namba inakuwa ni rahisi kupata faraja unaoitaka. Tuseme inshallah.